Promover TV, a home of testimonies.
Wapendwa watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi rafiki yako mchungaji na mwinjilisti Amiel Katekela. Na nimekuja kwako kwa ufupi sana kukupa taarifa moja, nikikuomba uipuuzie katika jina la Yesu. Nimekuwa nikieleza sana habari ya vita ya kiroho juu ya huduma na upinzani wa nguvu za giza na mawakala wa shetani wanaoshambulia huduma hii ili isiendelee. Lakini hata sasa namshukuru Mungu kwa sababu ametupa neema ya kumjua adui na kumshambulia. Sasa nimekuja kwako kwa ajili moja. Kuna watu wachache ambao ni mawakala wa shetani wamejaribu kuingia kwenye akaunti zangu Facebook na Instagram na baadhi ya zingine, sijajua kama YouTube iko salama. Wanajaribu kuihaki, na alikuja ni mama mmoja akidai ana shida, akaniambia nimtumie namba yangu ya WhatsApp ili anipigie tuombe pamoja, akidai anaitwa nani sijui. Yule dada nikawa nimemtumia namba ya WhatsApp kwa huruma ya kimungu ili tuombe pamoja, lakini badala ya kunipigia tuombe, nikashangaa sasa imesha active kwenye kodi, sijui inaleta kodi sijui kwenye Facebook, sijui vitu gani, na bado nashangaa ni kitu gani kinaendelea. Nikashangaa inaniambia activated. Ghafla nikashangaa kuna mtu anarusha matangazo ya hizi sijui nani promotion za USAID information, sijui wanatoa pesa bure, sijui vitu gani. Nataka niwaambie ndugu zangu, mimi Mungu ameniita kwa ajili ya Injili na mimi ni mhubiri wa Injili. Sijawahi kujihusisha na masuala ya fedha. Hizo fedha nani nawaomba, fedha za namna hii ni utapeli, na hata ukizipata hazitakusaidia. Achaneni nazo hizo hela. Sikilizeni niwaambie ndugu zangu, hakuna mafanikio yasiyokuwa na gharama. Mungu akikubariki, kwanza atakupa kitu cha kufanya ili akufungulie milango ya kufanikiwa katika hizo fedha. Nje ya hapo utaibiwa na utadanganywa. Mungu akupe neema ya kumjua adui yako na kumshinda katika jina la Yesu. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.